Kwa maana Suleiman Morocco. Sasa kuja kwa Suleiman Morocco maana yake ni kama anaenda kutoa msaada kwa mtu ambaye atasimama kwenye touchline kwenye mechi ya CAF dhidi ya Gaborone. Kwa hiyo mi kwangu sioni kama Suleiman Morocco anachukuliwa na Simba kwenda kuongeza kitu ndani ya kikosi cha Simba, isipokuwa anachukuliwa na Simba ili kupatikane mtu sahihi ambaye atakuwa pale, ambaye ana vigezo vyote vya kuweza kuiongoza timu siku ya Jumapili. Kwa hiyo Simba sidhani kama wanataka technique ama mbinu za mwalimu Suleiman Morocco moja kwa moja, isipokuwa wanachohitaji ni kupata mtu ambaye at least maelekezo yakitoka kwa mwalimu mwingine, kwa maana ya Matola hatakuwepo siku ya mchezo, si ndio? Lakini kuna benchi, kuna mwalimu wa viungo yupo. Tunajua asilimia kubwa ya benchi la ufundi la Simba wameondoka na Fadlu, so watu watakuwa wachache. Kwa hiyo wao watakapokuwa wanatazama mchezo wanajua jinsi kitu gani cha kufanyika, maanake Suleiman Matola anaweza akatoa pia mwongozo, aidha ile first half kukaa kuna communication yoyote baina yao kwamba mchezo uweje, ili yeye aende akazi aka present zile mbinu kwa wachezaji. Lakini kwangu mimi sioni kama yeye anaenda kutoa mwongozo mpya ndani ya kikosi cha Simba, anaenda kutoa tekniki mpya. Tazama ni siku 5 kuelekea mchezo wa Jumapili, lakini ni siku 2 pekee kuelekea mchezo wa Alhamisi. Hii leo Morocco ndo ametambulishwa kama kocha wa Simba. Unataka kuniambia kwamba leo kwenye session ya mazoezi kuna mbinu ambazo wameenda kuzipandikiza kwa wachezaji? Kwa sababu kwanza mazoezi ya mwisho yanatakiwa siku moja kabla ya mchezo. Kwa hiyo Simba wana siku ya mazoezi leo na kesho, then Alhamis wako mzigoni. Kwa hiyo ndani ya hizi siku 2 mwalimu aweze akabadilisha mentality ya timu, hatawapoteza. Kwa hiyo sioni kitu ambacho anaenda kukiongoza Suleiman Morocco, lakini hata baada ya mchezo wa Alhamis lazima wachezaji wapate rest, lakini Ijumaa na Jumamosi wafanye mazoezi kwa ajili ya Gaborone. Hawezi pia kuswitch kitu chochote kwenye ule mfumo ambao ulikuwa unatumika na Simba Sports ambao wachezaji wameshauzoea. Akifanya hivyo atakuwa anawavuruga tena, kwa sababu mimi najua plan za mwalimu, program si vitu vya siku 2 au wiki moja. Takriban unashauriwa wiki zisizopungua 5 ukae na timu ili kuweza kuadapt mifumo, lakini pia playing style kwa wachezaji na timu kwa ujumla. Kwa hiyo Suleiman Morocco mimi nachukua nafasi yake kama mtu ambaye anaenda kusimama tu kwenye touchline wakati timu inacheza dhidi ya Gaborone. Na hata Simba kuwasikiliza vizuri, wamesema kwamba wamemchukua kwa ajili ya mchezo wa Jumapili. Kwa hiyo hiyo ndo mata au ndo kesi ambayo anayo Suleiman Morocco.